Visa vya uhalifu vinapozidi kuongezeka katika kaunti ya Mombasa, kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amebaini kuwa tayari wamewakamata watu 23 wakiwemo vijana kati ya umri wa miaka 16 na 17. Kamishna akisema kuwa wataendelea kupiga doria ili kuhakikisha kuwa wanakomesha uhalifu huo kikamilifu hasa maeneo ya Kisauni.
Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16, ambao wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu. Ni mbaya kuona mtu anapoteza simu, mtu anaenda misikiti anakatwa. Hatutakubali tabia kama hiyo endelee Mombasa.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir akisikitika kuwa kufikia sasa vijana wengi hasa wanafunzi wanajihusisha na uhalifu, akiongeza kuwa wakati wa likizo visa vya uhalifu vimekuwa vikikithiri Mombasa.
Na ningehimiza tu ya kwamba wazazi pia wachukue jukumu kwa watoto yao, wajue mtoto ako wapi hii wakati ya holiday, wasiwachilie watoto tu. Na pia wengine wamejiingiza kwa mambo ya kula mokoka, na tutashirikiana na county government kufunga hizo dens pale wanakaa watu, wanakaa usiku mzima, watoto wadogo. Tunataka mtoto akifika jioni aende kwao nyumbani.
Watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very very low. Wakati tu shule zimefungwa ndo napata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka. It is not right.
Kamishna aidha amebaini wataendelea kukabiliana na wauza pombe haramu katika kaunti ya Mombasa, akisema tayari wamefunga baa 167.
Mambo ya kufunga mabaa, tumefunga mabaa 167. Tumeweza kupata sachet za heroin karibu 160. Tumemwaga pombe 30,000 lita, chang'aa, mnazi, pombe tofauti tofauti assorted. Na pia tumeweza kufunga ile machemist wanauzia watu madawa, wanauzia watoto wadogo madawa. Kama mmoja alikuwa anauzia mtoto ya shule ya mwaka 7 dawa ya kulala over the counter, ile anauza over the counter. Tumeweza kufunga hata hizo machemist 21.